Ni mwendelezo wa wadau mbalimbali kuwafuta machozi wananchi hawa wa kijiji cha Kivava, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambao takriban wiki mbili zilizopita walijikuta wamezingirwa na maji katika makazi yao baada ya mto Ruvuma kufurika. Miongoni mwa wadau hao ni pamoja na uongozi wa kiwanda cha saruji cha Dangote Mtwara, ambao wamekabidhi msaada wao kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha uhusiano wa kiwanda hicho Bala Zango.
Though it's too small,
Ni kiasi kidogo, lakini kwa namna fulani kitasaidia. Kuna magodoro 100, Blangeti 160 na katoni 165 za maji. Kwa hiyo leo tumekabidhi kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuwasilisha kwa waathirika.
pass it to the victim of this circumstance.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Nafi Msabaha, baada ya kupokea msaada huo, akaeleza hali ya wahanga hao kwa sasa, ambao awali kaya 397 ambazo makazi yao yalisombwa na mafuriko zilihifadhiwa katika ghala la kijiji.
Kwa mpaka jana nazo zimepungua, mpaka sasa hivi zilikuwepo kaya 48 tu ndio ambazo zilibaki kwenye lile eneo, na nimetoa maelekezo na hizo nazo pia ziendelee kurudi kwenye makazi yake, isipokuwa kuna kaya chache ambazo nyumba zilianguka kabisa zaidi ya 20. Sasa hizo ambazo nyumba hazipo kabisa, hao ndio tutaendelea kubaki nao, lakini tunaendelea kufanya jitihada sasa hivi ya kuhakikisha kwamba angalau vibanda vyao navyo vinasimama. Kwa hiyo hata wadau wengine ambao tunawaomba pia wale ambao wanaweza wakapata bati wakituletea sisi tutapokea, watakaopata misumari wakituletea tutapokea kwa ajili ya kusimamisha vibanda kwa zile kaya ambazo hazina nyumba kabisa.
Mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa Hawa Ghasia naye ni miongoni mwa waliokabidhi msaada kwa wananchi hao, huku baadhi ya wahanga wakieleza kutotosheleza kwa mahitaji wanayosaidiwa.
Kwa hiyo nimewaletea mchele kilo 500, nimeleta sukari kilo 460, nimeleta ngano kilo 456 na nimeleta tende boksi 19. Ni kidogo, lakini na imani kabisa kwamba zitawasaidia kidogo, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naomba kuhusu masuala ya ugawaji tu. Ugawaji umegawiwa vibaya kuhusu godoro. Godoro nyumba nyingine walikuwa wanatoa godoro 3 4. Wengine ndio maana hawajapata wengi sana. Walikuwa wanachagua. Kwa maana hiyo kuhusu ugawaji, mkileta vitu muwe makini, mtu agawe vizuri tupate wote.
Na msaada tunaopata hautoshi. Sijui unanielewa. Msaada tunaopata hautoshi. Hivi unapewa kwa michi mbili, vikombe viwili vikubwa vya unga au vitatu vya unga, vinaweza kutosha katika jamii? Haviwezi kutosha. Kwa hiyo sasa hivi analazimika mtu auze kitu alicho nacho ambacho huko siku za nyuma alikuwa nacho akakitunza pale, auze ili aendeshe maisha katika kaya yake.
Bado wadau mbalimbali wanaomba kuendelea kuwasaidia wananchi wa Kivava waliokumbwa na mafuriko hayo.